Okay, naam, katika habari kuu za hii leo zotufikia hii mezani, tunaanza na taarifa kutoka kule mkoa wa Geita. Maisha magumu yasababisha mauaji. Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia Veronica Gabriel mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Mwabangalu, kata ya Buseresere, wilaya ya Chato, kwa tuhuma za kunywesha sumu watoto wake watano. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amesema tukio hilo limetokea Desemba mosi mwaka 2021 majira ya saa 11 za jioni huko katika kijiji cha Mwabagaru ambako mtuhumiwa aliwanywesha watoto hao sumu ya kunyunyuzia nyanya kwa ajili ya kuua wadudu aina ya Inseno Profenus. Kamanda amewataja watoto hao kuwa ni Jane Mgema mwenye umri wa miaka 12, Grace Leni mwenye umri wa miaka 10 na Glandi Manyama mwenye umri wa miaka 5 na Jane Mkama mwenye umri wa miaka 2 na Jacqueline Mahela mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 9, ambapo kati ya watoto hao wawili wamefariki dunia ambao ni Jane Mgema na Jane Mkama. Wengine wamelazwa katika kituo cha afya Mbwaga pamoja na mama yao ambaye ni mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Polisi wanasema hali zao ni mbaya. Chanzo cha kunywesha sumu watoto hao ni kutokana na ugumu wa maisha. Ni taarifa kutoka kule mkoani Geita. Maisha magumu yasababisha mauaji. Njombe, wanaume wakodiwa kusindikiza wajawazito. Inadaiwa kuwa wajawazito katika kijiji cha Makoga, wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe hulazimika kuwakodi wanaume kutoka katika vijiji jirani ili kuwasindikiza kliniki na kuwalipa fedha kutokana na waume zao kugoma kuwasindikiza wake zao kwa kuhofia kupima maambukizi ya VVU. Kwenkere. Wanawake wa kijiji hicho wamebainisha hayo katika maadhimisho ya siku ya ukimwi wilayani yaliyofanyika katika kijiji hicho na kudai kuwa hatua hiyo imetokana pia na waume zao kuwa na ndoa wanawake wengi, hali inayowapa uoga kuongozana nao kituo cha afya kwa kuhofia vipimo. Sila. Kufuatia changamoto hiyo, wananchi wa kijiji hicho akiwemo Visia Chapile na Antherimo Mwinuka ambaye ni MVVU wakaamua kupaza sauti katika siku ya ukimwi ili kupata msaada wa serikali wa kuwaita nguvuni wanaume wote wanaotekeleza wake zao kipindi cha mimba na kwenda kuishi na wanawake wengine, wakihofia kwenda kupima kliniki magonjwa ya kuambukiza ukiwemo ukimwi, kwa kuwa kufanya hivyo kuna fifishia jitihada za serikali ya kufikia 03. Wanaume wanakataa, naenda kumkodi boda boda ili niweze kupata huduma za afya, nipate kupokelewa na mganga, na mchukua boda boda na mlipa hela yake, naenda kupima kama yule ndiye mume wangu wakati sio mume wangu. Kwa hiyo tunatahadharisha, alisema Visia Chapile. Atheremino Mwinuka amesema siku za ujauzito ndio tunaponifikishaga watu wengi kupimwa, lakini wengi hawapendi kabisa, ndio maana inafikia mahali wa kukimbia. Ni taarifa kutoka kule mkoani Njombe, wanaume wakodiwa kusindikiza wajawazito. Na taarifa ambazo zimetufikia katika utafiti, wanaume unyanyaswa ila huwa ni wagumu kusema.
Sila. Ukizungumza unyanyasaji wa kijinsia, wengi huwaza wa upande mmoja kwamba ni dhidi ya wanawake, lakini uhalisia ni tofauti, kwani hata wanaume hunyanyaswa, isipokuwa si wepesi kuzungumza. Hayo yalielezwa mapema wiki hii wakati wa kongamano la kupinga ukatili wa kijinsia linalodaiwa na lililoandaliwa na New One Church AID NCA mkoani Manyara, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya simu 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu ni ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Katika kongamano hilo lililohudhuriwa na viongozi wa dini, wanaharakati, wazee wa mila na viongozi wa serikali, mwakilishi wa kamanda wa polisi mkoani humo ACP Yahaya Athman alisema hata wanaume hunyanyaswa isipokuwa hawasemi. Katika kupambana na unyanyasaji wa kijinsia, jeshi la polisi limeanzisha madawati ya jinsia. Wakati tunatafakari kuhusu jambo hili, tusifikiri ni la watoto na wanawake tu, hata wanaume wapo wanaogopa tu kufunguka. Sisi tunashuhudia mengi huko kwenye madawati, ndiyo maana anasema tuangazie pande zote, amesema Athumani Kwenkere. Geita. Jambazi yajisalimisha. Jambazi mmoja anayejulikana kwa jina la Faida Komanya mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa wilaya ya Ilolangulu wilayani Mbogwe mkoani Geita, amejisalimisha mikononi mwa jeshi la polisi akitaka kuwa raia mwema. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amesema chanzo cha jambazi huyo kujisalimisha ni kutengwa na ndugu zake kutokana na tabia yake ya ujambazi, lakini pia ni marafiki zake ambao alikuwa akishirikiana nao, wengi wameuawa. Tumempokea baada ya kujisalimisha na tunamchunguza na taratibu za kumkabidhi kwa ndugu tunazifanya, lakini tutakuwa tunamfuatilia. Ni taarifa kutoka kule Geita. Jambazi sugu ajisalimisha mikononi mwa polisi. Dodoma. Bodi ya nyanya yapiga marufuku matumizi ya dawa za kupulizia. Bodi ya nyanya nchini imepiga marufuku matumizi ya dawa za kupulizia wadudu kutumika katika mabucha kwa lengo la kuzuia nzi, na badala yake wafanyabiashara wajikite katika kuyafanya usafi wa kina katika mabucha yao, huku ikitahadharisha kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote watakaokaidi maagizo hayo. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na msajili wa bodi ya nyama Dr. Daniel Mushi, ambaye amesema bodi hiyo ipo kwa ajili ya kulinda afya mali, hivyo wafanyabiashara wanapaswa kufuata kanuni, taratibu na miongozo ambayo imekuwa ikitolewa. Ni taarifa kutoka kule jijini Dodoma. Bodi ya nyama, kumlazi nilisema nyanya, bodi ya nyama yapiga marufuku matumizi ya dawa za kupulizia. Na katika michezo na burudani, timu ya Atletico Mineiro yashinda ligi baada ya miaka 50. Atletico Mineiro ya Brazil imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu Serie A baada ya miaka 50. Klabu hiyo imecheza michezo 36 ya ligi ikishinda michezo 25, ikitoa sare 6 na kupoteza michezo 5, huku ikijinyakia pointi 81. Atletico inayochezwa na Master Hack ambaye amecheza michezo 34 na kufunga mabao 18, huku nyota wa zamani wa Chelsea na Atletico Madrid Diego Costa akicheza michezo 14 na kufunga mabao 4.
Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nakutakia siku njema, shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.